Leo nimewaletea simulizi inayoitwa Niliua Wazazi kwa Tamaa ya Mali. Mtunzi ni Alex Kalinga. Jina langu ni Samson Mangela, lakini kila mtu alinijua tu kama Sam. Nilizaliwa kwenye familia ya kawaida kule Mbeya, mtaa wa Iyela, ambapo maisha hayakuwa ya kifahari, lakini tulikuwa na furaha. Baba yangu Mzee Mangera alikuwa fundi seremala anayeheshimika sana, na mama, Mama Neema, alikuwa mwalimu wa shule ya msingi. Tuliishi kwa mshikamano, upendo na nidhamu ya hali ya juu. Siku zote walinifundisha kuwa mali si kila kitu. Sam, mama yangu alinieleza mara nyingi, maisha hayajengwi kwa pesa, bali kwa heshima, juhudi na moyo safi. Nilikuwa nasikiliza, lakini si kuelewa. Nilitaka kuwa zaidi ya walivyokuwa. Nilihisi kama walininyima nafasi ya kuwa tajiri kwa kuwa walikataa kabisa mambo ya kuchuma chapchap. Nilipojiunga na chuo kikuu, maisha yalianza kubadilika. Nilikutana na watu wa kila aina, matajiri, watoto wa vigogo, wale waliokata tamaa na wachache waliokuwa tayari kuuza roho kwa mafanikio. Hapo ndipo tamaa ya mali ilipoanza kunivuta pole pole kama sumu isiyo na harufu. Kila siku niliwaza, mbona mimi siwezi kuwa kama wao? Mbona nateseka wakati wengine wanavaa nguo za bei ghali, wanaishi kwenye apartment za kifahari na kusafiri kila weekend? Nilianza kuchukia maisha ya nyumbani, nikawaona wazazi wangu kama kikwazo. Walikuwa na kiwanja Kigamboni, mashamba ya parachichi Rungwe na kidogo benki, lakini walikataa kuniwekea majina kwenye mali zao. Ukijituma utaweza kujenga zako mwenyewe, baba alisema. Nilianza kuwa mbali nao, maneno yao hayakuwa na maana tena. Walionekana kama vizuizi kwenye ndoto yangu ya kuwa tajiri haraka. Na hapo ndipo wazo hilo la kishetani lilipochipua. Vipi kama wao wangeondoka? Si kila kitu kingekuwa changu? Nilikuwa na ndoto nyingi, lakini sikujua ndoto zingine hubeba laana, na sikuelewa kuwa njia ya mkato mara nyingi huishia kwenye giza lisilo na mwisho. Nilirudi nyumbani likizo ya mwisho kabla ya kuhitimu chuo. Walikuwa wamenifurahikia sana, waliniandalia kila kitu, chakula nilichopenda, chumba changu kilikuwa kimesafishwa kwa harufu ya lavenda, mama alinunua nguo mpya kutoka soko kuu kwa ajili yangu. Lakini moyoni nilikuwa mbali sana nao. Wakati walikuwa wakicheka na kuniuliza maswali ya kawaida, akili yangu ilikuwa mbali, kwenye ramani ya mali walizonazo. Nilikuwa nimeanza kujua mambo ya urithi, mirathi na nguvu ya kuwa mrithi pekee. Baba alikuwa mtu wa sheria, kila kitu kilikuwa na hati halali. Nilianza kuuliza maswali kwa ujanja, nikijifanya nataka kujifunza. Mzee, ile hati ya kiwanja kule Kigamboni iko wapi? Na ile ya shamba la Rungwe? Baba alinitazama kwa macho ya kushangaa, kisha akasema kwa utulivu, kwa nini unauliza? Nafikiri siku moja nitahitaji kujua, nilijibu kwa tabasamu la bandia. Lakini ndani yangu nilijua siku hiyo si mbali. Nilirudi chuoni na kichwa kimejaa ndoto za urithi, si elimu. Siku moja usiku nikiwa nimetoka kubarizi na marafiki, nilikaa kwenye kona ya giza nikavuta sigara kwa mara ya kwanza. Rafiki yangu mmoja aitwa Eleni, kijana wa mtaani aliyejiajiri kwa njia zisizo halali, aliniambia maneno ambayo sikuwahi kusahau. Sam, mali haiji kwa kusubiri. Wewe ni mjinga ukingojea wazazi wako wakukumbate. Hawa watu wakiondoka, maisha yako yanaanza. Nilimtazama, hakutabasamu, hakutania, alimaanisha. Maneno yale yalikuwa sumu, lakini niliimeza. Kidogo kidogo nilianza kupoteza utu wangu. Siku nyingine nilimpigia mama nikiwa mlevi usiku wa manane, nikamlaumu kwa kutonipatia hata senti 10. Alilia, lakini mimi nilicheka. Moyo wangu ulikuwa unakuwa mweusi, kama kwamba mapepo walikuwa wanacheza dansi ndani yangu. Mpango ukaanza kuchora sura kichwani mwangu, si kwa haraka, bali kwa ukatili wa taratibu. Na siku ilifika, siku ambayo niligeuka kuwa mnyama, si tena mtoto wa Mama Neema na Mzee Mangera, bali shetani aliyevaa ngozi ya binadamu. Siku hiyo ilianza kama kawaida. Jua la Mbeya lilikuwa jepesi, hewa safi kama kawaida, lakini moyoni mwangu kulikuwa na kiza kinene. Nilikuwa nimejipanga, si kwa bunduki au kisu, bali kwa sumu. Ndiyo, sumu.
Si kwa haraka, bali polepole pole, ili ionekane kama bahati mbaya au ugonjwa usioeleweka. Nilienda nyumbani kwa ghafla, nikidai nimekuja kusalimia kwa siku 2 kabla ya kurejea chuoni. Mama alifurahi sana, akanikumbatia kwa nguvu na kusema, "Sam, umetokea wapi tena mwanangu? Mungu ni mwema." Nilihisi aibu. Kwa sekunde chache nilihisi moyo wangu ukitetemeka, lakini kilio hicho cha ndani kilinyamasishwa na sauti ya tamaa. Mali itakuwa yako, shamba, kiwanja, hisa, fedha. Usiku ule nilihakikisha mimi ndiye ninayeandaa chai ya asubuhi. Niliweka kijidonge kidogo cha sumu kilichonunuliwa kwa mtu ambaye hata jina lake halisi silijui. Aliniambia, hii haiachi alama, ni ya polepole, watadhani ni maradhi ya kawaida. Mama alianza kuumwa siku ya pili, kichefuchefu, maumivu ya tumbo, kizunguzungu. Baba alihangaika sana, alimpeleka hospitali, wakapewa dawa, lakini hakusaidia. Niliendelea kuwa karibu, nikiwa na tabasamu feki usoni, lakini roho ikiumia kwa hofu na majuto yaliyochelewa. Na usiku wa nne, mama yangu alifariki. Sikulia, sikusema. Nilikaa kwenye kona ya sebule na kuangalia jinsi baba alivyoanguka kwa magoti, akipiga ukuta kwa ngumi, akilia kama mtoto. Nilisikia sauti ikisema ndani yangu, "Sam, umetoka mbali sana, usirudi nyuma sasa, baba naye lazima afuate." Watu walikusanyika, majirani wakilia, mapadri wakiombea roho ya mama, lakini mimi nilikuwa giza ndani ya mwili wa mtu. Nilijiona kama mfalme, karibu kufikia kilele cha ndoto yangu ya kuwa tajiri. Wiki moja baadaye, baba naye alianza kuumwa. Sikuandika tena shairi, sikucheka tena kwa kweli, nilijua nilichokifanya na hakuna mtu aliyenishuku. Sauti ya baba usiku wa mwisho iliniua kabla hatajafa. Alinishika mkono na kusema kwa sauti dhaifu, "Sam, wewe ni urithi wangu wa kweli, usiharibu maisha yako." Nilitaka kupiga kelele, kutapika, kulia, lakini nilimwangalia tu nikasema, nitakuwa na heshima baba, nitayalinda yote. Alifunga macho, akitabasamu, na siku hiyo nikawa yatima, sio kwa hatari, bali kwa mikono yangu.
Wiki 2 baada ya mazishi ya baba, nilikalia kochi nikiwa peke yangu. Nyumba ilikuwa kimya, ukimya unaolia zaidi ya kelele, ukimya wa kaburi uliohamia ukutani. Niliangalia vyeti, hati na nyaraka zote ambazo baba alikuwa amezihifadhi kwa miaka mingi. Zote sasa zilikuwa mikononi mwangu. Nilikuwa na kila kitu. Kiwanja cha Kigamboni chenye thamani ya zaidi ya milioni 200, mashamba ya parachichi Rungwe yenye mkataba na kampuni ya nje, akaunti yenye zaidi ya milioni 40 kwenye benki, gari la familia Toyota Prado VX, hata nyumba hii yenyewe, nyumba niliyouawa ndani yake. Nilianza maisha mapya. Niliuza baadhi ya mali, nikanunua nyumba mpya Mikocheni, nikaanza kuvaa suti za gharama, nikapenda kuwa na wanawake wa kila aina. Nilihama dunia ya kawaida, nikaingia kwenye dunia ya watu wachache, ya madaraka, ya anasa na ya unafiki. Lakini kila usiku nilipofunga macho, mama yangu alinijia kwenye ndoto, akiwa amevaa kitenge chake cha mwisho, akiniangalia kwa huzuni. "Sam," alikuwa akisema kwa sauti ya uchungu, "tulikuwa tunakupenda. Kwa nini?" Nilikuwa najua hiyo ni ndoto, lakini kila siku nilipoamka, jasho lilikuwa limenilowesha. Nikawa sipendi kuwa peke yangu. Nikaanza kulewa hata mchana, nikaingia kwenye mihadarati, nikatafuta furaha kwenye kelele za vilabu, lakini niliporudi nyumbani nilikuta kimya kilichokuwa na sura ya wazazi wangu. Marafiki walinizunguka kwa sababu ya pesa, lakini walipoanza kuona hali yangu ya akili inazidi kuyumba, walitoweka mmoja baada ya mwingine. Nilijikuta na mali nyingi, lakini sina mtu wa kuzungumza naye. Hakuna wa kuniambia, "Sam, unafanya vizuri." Hakuna aliyekuwa na upendo wa kweli. Nilijua kabisa, mali hii haikuwa baraka, ilikuwa laana, na mimi nilikuwa mzigo wa shetani niliyejitwika mwenyewe.
Jina lake ni Rehema Mshana. Alikuwa rafiki yangu wa utotoni. Tulikulia mtaa mmoja, tukacheza kombolela, tukachunga mbuzi pamoja, tukasoma shule moja ya msingi. Rehema alikuwa msichana wa kawaida, lakini mwenye moyo wa kipekee. Alijua kupenda bila masharti, alijua kusamehe na alipenda kusaidia watu. Tulipofika sekondari, alianza kunisoma. Aliona mabadiliko yangu. Tamaa ilipoanza kuchipua ndani yangu, alianza kujitenga polepole. Na nilipoingia chuoni, tulikatika kabisa mawasiliano. Nilijua alihamia Dar es Salaam, akawa muuguzi katika hospitali ya Temeke. Sikuwahi kumtafuta tena. Nilihisi hana nafasi tena katika dunia yangu mpya ya matajiri. Lakini siku moja nilipoanguka mtaani baada ya kutumia mihadarati kupita kiasi, mtu alinisaidia, akanikimbiza hospitali. Nilikuwa nimepoteza fahamu, nikakaa ICU kwa siku 2, na siku ya tatu nilipofumbua macho nilimuona akiwa amevaa sare ya wauguzi, macho yakiwa na mchanganyiko wa huzuni na mshangao. "Sam," aliniita kwa sauti ile niliyokuwa naiota usiku wa giza, sauti ya zamani, sauti ya utu. Nilijaribu kuzungumza, lakini koo lilikuwa kavu, machozi yalinitoka bila kupenda. Alikaa pembeni yangu, akanishika mkono. "Uko salama, umepona, lakini Sam, nini kilikusibu? Ulikuwa na kila kitu, upendo, familia. Samson, uliwahi kuwa mtu mzuri sana." Sikujibu, nilimwangalia tu. Alikuwa bado yule yule, mzuri, mtulivu, mwenye huruma. Na hapo ndipo aibu ilianza kunijenga kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza baada ya miezi mingi, nilitamani kurudisha muda nyuma. Nilitamani niwe Sam wa zamani, yule ambaye Rehema aliweza kumwamini. Lakini sikuweza. Niliangalia dirisha la hospitali, nikaona jua likichomoza, na moyoni nikasema, Sam huyu si wa zamani, Sam huyu ni kivuli cha muuaji.
Siku zilisogea taratibu hospitalini. Niliendelea kuimarika kiafya, lakini ndani nilikuwa nazidi kufa. Rehema alikuwa akiniletea chakula, akinipatia dawa, na wakati mwingine tulikaa kimya tu, saa nzima tukiangalia dari. Siku moja aliniletea kitabu, Uponyaji wa Nafsi. Alisema, "Soma Sam, najua kuna maumivu ndani yako. Huwezi kupona kwa kukimbia kivuli chako." Nilikitupa chini bila kusema neno. Sikutaka kujiponya. Nilihisi sihitaji huruma yake. Nilihisi hastahili kuumia kwa ajili yangu. Lakini Rehema hakuacha. Alikuja kila siku. Hakuuliza maswali mengi. Alikuwa pale tu. Na hiyo iliniuma zaidi kuliko laana yoyote. Usiku mmoja mvua ilinyesha kwa fujo. Umeme ulikatika, hospitali ikazama kwenye giza lenye baridi. Niliamka kitandani, nikamkuta Rehema amelala kwenye kiti pembeni yangu, amechoka. Nilitazama uso wake kwa muda mrefu, halafu nikashindwa kuvumilia. Nilimuamsha taratibu. "Rehema." "Naam Sam." "Nataka kukuambia kitu." Akalainisha sauti, "Niko hapa." Nilishusha pumzi nzito, nikaitika machozi. "Niliwaua wazazi wangu." Akatulia, hakusema neno. "Sio kwa bahati mbaya, niliwapa sumu, kwa tamaa, kwa pesa. Nilitaka maisha ya haraka. Nilivua utu wangu, niligeuka mnyama." Alitazama macho yangu, lakini hakushtuka. Macho yake yalijaa huzuni, si hofu, si chuki. Huzuni safi ya mtu anayependa kitu kilichoharibika. "Niliishi na majuto kila usiku, na waona wakilia, wakitaka jibu, lakini sina, sina. Rehema, siwezi kusamehewa. Sitaki, sitaki tena kuishi." Rehema alinyanyuka taratibu, akaniwekea mkono begani. "Sam, nilijua." Nikashangaa, "Uliwezaje kujua?" "Machoni mwako. Uliposema umefiwa, macho yako hayakulia kama mtoto aliyepoteza mzazi, bali kama muuaji aliyepoteza roho yake." Nilitamani ardhi ipasuke nichomeke humo. Lakini aliongeza kwa sauti ya upole, "Lakini bado ninaamini ndani yako kuna kipande cha Sam wa zamani, kipande kidogo tu, na nitakipigania."
Sikujibu, nililia kama mtoto, kama yatima, kama mzigo wa laana aliyekosa mahali pa kupumzika. Rehema aliondoka hospitalini siku hiyo saa 4 usiku, baada ya kuniaga kwa maneno ya upole. Nilipobaki peke yangu, nilifumba macho na ghafla nilijikuta nikirudi nyuma kwenye kumbukumbu za utoto wangu. Maisha yetu yalikuwa rahisi, lakini yenye furaha ya kweli. Nilimkumbuka mama, jinsi alivyokuwa akiniamsha kila asubuhi kwa wimbo wake wa dini. "Mwanangu Sam, amka upate neema ya leo." Sauti hiyo ilining'inia hewani kama pepo laini inayonigusa shingoni. Niliona jinsi alivyokuwa akinifunga viatu vya shule kwa upole, hata nilipokuwa mkubwa vya kutosha kufanya hivyo mwenyewe. Niliona sura ya baba, jinsi alivyoniita mwanasheria wangu kwa tabasamu la fahari kila niliposhinda mdahalo shuleni. Nakumbuka jioni moja mvua iliponyesha ghafla nikiwa nimebanwa shuleni bila mwavuli. Nilisimama gizani kwenye kibanda cha walinzi na kisha nikamwona baba yangu akikimbia kwa mvua nzito akiwa amebeba koti lake mkononi. Alinikumbatia, akanifunika, tukaenda nyumbani huku akisema, "Sam, nitachafuka mimi ili wewe ubaki mkavu. Ni wajibu wa mzazi." Nililia sana usiku huo, sio kwa sababu ya mvua, bali kwa sababu sikuweza kumfanyia vivyo hivyo. Na sasa nilikuwa nimewachukua watu hawa wawili, watu walioteseka kwa ajili yangu, na kuwamaliza kwa sumu, kwa tamaa, kwa pesa, kwa ndoto ya kuwa mwenye mali. Usiku huo nilishuka kitandani nikiwa mnyonge, nikapiga magoti sakafuni kwa machozi, nikainua mikono juu. Mungu, kama uko nisamehe. Sijui kama nazistahili siku nyingine za kuishi, lakini nisamehe. Nitakufanyia nini ili nisamehewe? Kimya. Lakini moyoni nilihisi jibu moja: anza kukusema ukweli. Nilijua ni wakati wa kukiri, sio kwa Rehema tu, bali kwa dunia, kwa familia, kwa jamii. Nilijua kwa kuwa kimya nilikuwa najificha, na sasa ilibidi nijitokeze. Jumapili hiyo jua halikung'aa kama kawaida. Nilivaa fulana ya rangi ya kijivu, suruali ya kawaida, na nikasafisha kiatu changu mwenyewe kwa mara ya kwanza baada ya miezi mingi. Sikutaka kuonekana wa heshima, nilitaka kuonekana mimi, Sam halisi, aliyepotea, aliyevunjika, aliyetaka kuomboleza. Nilitembea kwa miguu hadi kanisa la St. Paulo lililoko karibu na nyumbani kwetu zamani. Ilikuwa ibada ya pili, watu walikuwa wengi. Wengine walikuwa marafiki wa wazazi wangu, wengine waliniona nikikua. Waliniona nikija na mama kila Jumapili, nikisoma mistari ya Biblia, nikiongoza maombi shuleni. Nilikaa nyuma, nikisubiria kipindi cha matangazo ya jumuiya. Nilimuona mchungaji akisoma ratiba. Niliona sura yake ilivyobadilika aliponitambua, lakini hakusema chochote. Baada ya dakika chache alitangaza, "Tunaye ndugu yetu ambaye ameomba dakika chache kuzungumza nasi. Karibu ndugu Sam." Nilihisi moyo wangu ukitoka kifuani, mikono ikatetemeka, macho ya watu wote yakanikazia. Nilipanda kwenye mimbari taratibu, nikasimama pale waliposimama wazazi wangu miaka mingi, pale walipohubiri, walipofundisha, walipoimba. Nilifungua mdomo, nikanyamaza kwa sekunde, halafu nikaanza. Mimi ni Sam, mtoto wa marehemu mzee Mathayo na mama Debora. Leo nimesimama mbele yenu, si kama mwema, bali kama mdhambi mkubwa. Nimebeba hatia ambayo haiwezi kufutwa na sabuni wala miaka. Ukumbi ukanyamaza. Nilitoa bahasha ndogo, nikaiweka juu ya mimbari. Nikavuta pumzi ndefu. Niliwaua wazazi wangu kwa sumu, kwa tamaa ya pesa. Nilitaka urahisi, nilitaka maisha ya kifahari, nilijivua utu wangu, na leo nimekuja hapa si kuomba msamaha wa haraka, bali kuambia ukweli, kwa sababu nafsi yangu haijui tena amani. Nilinyamaza, machozi yalinitiririka.
Nilisikia sauti za mshangao, wengine wakilia kimya kimya, wengine wakinong'ona. Kisha sauti moja nyororo ya mtoto mdogo sana ilisikika kwa ukumbi mzima. "Sam, bado wewe ni Sam wetu." Nilipogeuka, nilimwona binti wa miaka 6, Sara, alikuwa akisoma Sunday school. Alinitambua kwa picha za nyumbani kwa wazazi wangu. Akanikimbilia, akanikumbatia miguuni. Na hapo ukimya ukageuka kuwa vilio. Mchungaji alikuja, akaweka mkono begani mwangu.
Gari la polisi liliondoka kwa mwendo wa haraka, na mimi nikiwa ndani nilijua nilikuwa si sehemu ya dunia tena. Nilikuwa kama mvua iliyoanguka kwenye ardhi ya kavu, hakuna kilichoendelea. Nilijua kwa hakika sasa kuwa sheria ingenifanya kuwajibika kwa yale niliyoyafanya. Lakini wazo moja lilikuwa likinisisimua. Je, mimi bado ningeweza kubadilika? Nilifikishwa gerezani la Kisongo na nilihisi kila kitu kikienda polepole. Niliona sura za wafungwa waliokuwa wakiangalia kutoka kwa madirisha ya vyumba vyao, macho yao yakiniangalia kama vile mimi ni mzigo wa mtu mwingine aliyekuja kuharibika. Walikuwa wameshikwa na minyororo ya makosa ya zamani. Nilitaka kusema neno, lakini sikujua cha kusema. Nilijua nilikuwa na makosa, lakini watu hawa walikuwa wakiwa na makosa yao pia. Walikuwa wanachukulia kila mtu kwa sura moja tu, mtu aliyetenda dhambi. Nilipelekwa kwenye chumba cha giza. Kila kitu kilikuwa kisicho na mwanga. Nilikuwa peke yangu, lakini nilijua haikuwa hivyo kweli. Walikuwa wakifanya kazi ya kurekebisha watu kama mimi, lakini walikuwa wakiishi kwa madhara yao wenyewe. Sikujua la kusema, nadhani nilikuwa nikijua machungu. Maisha yalikuwa giza la kutisha. Nilikaa kimya kwa masaa kadhaa, nilijikuta nikimkumbuka Rehema. Hakuwa na maana tena ya kuwa msaidizi wangu, lakini alijua kusamehe na kuonyesha upendo hata wakati ambapo wengine walikuwa wanakataa. Nilijiuliza, je, ningeshinda jela hii? Je, ningepata nafasi ya kuwa na amani? Hata hivyo, siku 2 baadaye aliingia mlango wa chumba changu. Rehema. Alikuwa amevaa mavazi ya kipevu, lakini macho yake yalikuwa na huruma. Alikuwa amekuja kuniangalia kwa ukimya. Hakusema neno moja. Aliketi upande wangu. Wakati wa kimya tulikumbushana. Hakuwa na usemi mrefu, lakini alikuwa pale. Alikuwa pale. Kisha alizungumza kwa sauti ya polepole. "Sam, jela hii ni sehemu ya mabadiliko. Hapa watu wanapata nafasi ya kujirekebisha. Nimekuja kukuambia kuwa bado kuna matumaini. Bado kuna nafasi ya kuwa na amani." Nilimtazama kwa macho yaliyojaa huzuni. Nimeshuhudia jinsi dunia inavyoweza kuwa mbaya. Samahani, nilikuwa kipofu. Nilitamani urahisi, lakini nilijua mwishowe kuwa yote niliyoyafanya, yote niliyoyaua ni sehemu ya mtindo mbaya wa kutafuta mali. Rehema alishika mkono wangu kwa upole na alizungumzia mambo yaliyopita. Alikuwa akijua japo kidogo kwamba walikuwa na nafasi ya kurejea, kuonyesha upendo hata kwa watu walioteketeza familia zao. Nashukuru Sam kwa kusema ukweli. Hata katika hili giza tunapata mwanga wa kuwa na nafasi ya kubadilika. Nilikaa kimya, lakini kwa mara ya kwanza aliona na kujua kwamba samahani yangu ilikuwa inaanza kutokea ndani yangu. Nilitazama macho yake na kugundua kwamba Rehema alikuwa kweli amepona kutoka kwa mateso ya zamani.
Nilikuwa gerezani kwa miezi 3 sasa, lakini kila siku ilionekana kuwa hatua moja zaidi kuelekea kujipata. Mwanga wa nje ulionekana kama kumbukumbu ya mbali, lakini ndani yangu mwanga wa kweli ulianza kuzaliwa. Nilikutana na wenzangu walionikubali kama nilivyo. Wengine walikuwa na makosa ya makubwa kuliko yangu, lakini walikuwa na jambo moja la kipekee. Walikuwa wanatamani kubadilika. Walikuwa na uchungu, lakini walikuwa na matumaini ya kupona. Miongoni mwao kulikuwa na Yahya, mwanaume mmoja aliyeishi maisha ya giza. Aliwahi kuwa mtendaji mkubwa wa madawa ya kulevya, Lakini alipoingia gerezani, aliona kuwa lazima awe na mabadiliko ili apate amani. Yahya alikuwa na mengi ya kusema, lakini alinijua vizuri. Alijua nilichokipitia, alijua machungu yangu. Sam, usikate tamaa. Ulikosea, lakini si mwisho wa yote. Hapa tuko pamoja. Hapa ni pahala pa kujirekebisha. Ukitaka, unaweza kujipata tena. Ukiweza kukubali makosa yako, unaweza kuwa bora kuliko ulivyokuwa. Maneno ya Yahya yaligusa ndani ya moyo wangu. Kwa mara ya kwanza, niliona tofauti kubwa kati ya wema na ubaya. Nilijua kuwa najitahidi kutafuta msamaha, lakini kuna wakati ambapo huna budi kumwambia mtu anayeweza kukusamehe ukweli wa kile ulichofanya. Hapa gerezani tulijua kwamba kila mmoja alikubali kupigana vita ya ndani ili kuwa bora. Tulikuwa kama mashujaa wa giza, tukitegemeana kwa faraja na ujasiri. Mara moja nilijua nilikuwa na nafasi ya kuendelea. Nilijua nilihitaji kukubali yaliyojaa moyo wangu. Niliona jinsi wafungwa wenzangu walivyokubali kukiri makosa yao na kutafuta msamaha kutoka kwa Mungu. Wengi wao walikuwa wameshuhudia maumivu makubwa, lakini walikuwa wanapigania mabadiliko ya kweli. Ilikuwa siku moja asubuhi nilipokuwa nikifanya kazi ya usafi. Nikaona kiongozi wa gereza akifika kwa haraka. Aliingia kwenye seli yetu na alieleza kuwa alikuwa na habari ya maombi ya huruma kutoka kwa familia yangu. Niliguswa kwa haraka, nikiendelea kuona uso wa wazazi wangu. Lakini nilijua kuwa haikuwa rahisi kueleza ukweli wa kile nilichofanya. Nilijua kuwa hata familia yangu ilikuwa na maumivu makubwa kutokana na maamuzi yangu. Nilipokuwa na mazungumzo na kiongozi wa gereza, aliniambia kwamba nilikuwa na nafasi ya kupata msamaha kutoka kwa jamii, lakini ilihitaji matendo, si maneno tu. Sam, umeweza kukubali makosa yako. Sasa ni wakati wa kuonyesha mabadiliko kupitia matendo yako. Familia yako ina haki ya kupata haki, lakini pia ina haki ya kuona mabadiliko ya kweli kutoka kwako. Hapo niliona kuwa mchakato wa toba hauwezi kutokea kwa haraka, lakini nilijua kuwa lilikuwa ni safari ndefu ya kujirekebisha. Ilikuwa asubuhi yenye mvua nyepesi wakati nilipopokea habari kwamba familia yangu ilikuwa imetunga ombi kwa vyombo vya sheria kutaka niwe na fursa ya kutoa ombi la huruma mbele yao. Hii ilikuwa ni hatua kubwa, lakini haikuwa rahisi. Nilijua kuwa mbele ya familia yangu, watu walionifahamu na walinijua kama mtoto wao, ilikuwa lazima kutamka ukweli kabisa na kuonesha kuwa niliweza kujirekebisha. Nilijua kuwa ilikuwa ni fursa yangu ya pekee, lakini ilikuwa pia ni changamoto yangu kubwa. Niliingia kwenye chumba cha mazungumzo nikijua kuwa familia yangu ingekutana na mimi baada ya miaka mingi ya maumivu. Nilijua kuwa wangeweza kuona, hata kama walijua nilichofanya, kwamba kuna mabadiliko ndani yangu. Rehema alikuwa ndiye aliyetumika kama kiungo kati yangu na familia yangu. Alikuwa na moyo mkubwa wa kusaidia, lakini alijua kwamba hili lilikuwa jambo langu pekee la kuamua. Nilikuwa na njia moja tu ya kujitolea kwa familia yangu. Nilijua kuwa ili kuwa na msamaha ilinibidi niwe na hatua moja kubwa mbele. Siku ya mazungumzo ilifika, nikiwa nimevaa mavazi ya gerezani, nilikusanyika na familia yangu. Sura za wazazi wangu zilikuwa zimejaa huzuni, lakini walikuwa na matumaini. Walikuwa wamejua kwamba baada ya mengi walikuwa wanahitaji kusikia kutoka kwangu. Nilijua kuwa kusema neno moja lilikuwa na maana kubwa, na hivyo nilikusudia kusema ukweli wangu bila kupunguza. Nilisimama mbele yao, machozi yakinitoka, na nilijua kwa hakika kuwa hii ilikuwa ni hatua yangu ya kumaliza. Nilifungua kinywa na kusema, "Mama, Baba, nanyi mnaweza kushuhudia ukweli wa dhambi yangu. Niliwaua kwa tamaa yangu, kwa kiu ya mali, lakini sasa naomba msamaha. Kwa vile nilijua kwamba hamu yangu ya kupata utajiri ilikufanya kuwa vichuguu vya maumivu. Lakini kama nilivyoweza kusema ukweli, sasa naweza kusema mabadiliko haya hayawezi kuwa kwa maneno tu, ni kwa vitendo. Nitakuwa bora na kuishi kwa mabadiliko haya kwa upendo wenu." Silence ilitawala kwa sekunde chache. Niliona macho ya mama yangu yakilia na baba yangu alikata pumzi ndefu akionyesha uchungu.
Lakini walijua kwamba nilikuwa nikikiri kweli. Rehema alisimama, alijua kuwa huu ulikuwa ni mwanzo wa kurudi kwenye njia ya haki. Aliwaambia wazazi wangu, Sam anajua alivyokosea, lakini nashuhudia kwamba amechukua hatua ya mabadiliko. Hapa ni hatua ya upendo na ya kuonesha msamaha. Wote tunaweza kuishi na matumaini. Familia yangu ilibaki kimya kwa sekunde chache. Hata hivyo, baada ya wakati kidogo, walijua kuwa hadithi yangu ilikuwa ikielekea kwenye mwangaza. Hatua hii ilikuwa ya muhimu kwa kila mmoja, kwani ilikuwa ni fursa ya kuelekea mbele, ya kupiga hatua, ya kujirekebisha. Mwanga wa jua ulianza kuchomoza taratibu, kama vile ulikuwa ukifungua ukurasa mpya wa maisha yangu. Ilikuwa siku ya Jumamosi, siku iliyokuwa imesubiriwa kwa miezi miwili. Serikali kwa kushirikiana na idara ya magereza waliandaa kongamano la wazi la wahalifu waliokiri makosa yao na kuonyesha mabadiliko. Nilikuwa mmoja wa waliopaswa kuzungumza. Kwenye uwanja wa wazi uliokuwa umeandaliwa kwa viti vya jamii, wazazi wa familia mbalimbali, viongozi wa dini, wanafunzi wa shule, walimu, hata waandishi wa habari walikuwepo. Kulikuwa na macho ya kila aina, ya hasira, ya udadisi, ya huruma na ya kutokuelewa. Nilivaa sare safi ya wafungwa na nilitembea kuelekea jukwaa taratibu, nikisindikizwa na askari wawili. Moyo wangu ulikuwa mzito, miguu ilihisi kama inakata nguvu. Lakini nilikumbuka sababu ya mimi kuwa pale, kusema ukweli, si kwa ajili ya sifa, bali kwa ajili ya kuweka heshima kwa waliopotea kwa mikono yangu. Nilisimama mbele ya kipaza sauti. Kilio cha ndani kilianza kunibana koo. Nilifumba macho kwa sekunde chache, nikavuta pumzi ndefu, kisha nikaanza kuzungumza. Jina langu ni Sam. Nilizaliwa kama mtoto wa kawaida, nikalelewa katika familia ya upendo, lakini niliamua kuuza utu wangu kwa tamaa ya mali. Niliwaua wazazi wangu, niliwanyang'anya maisha kwa kutumia sumu, kosa ambalo halina uhalali wowote. Ukimya mzito ulianguka juu ya uwanja huo. Hakuna hata mmoja aliyepumua kwa sauti. Wengi wenu mliniamini, wengine mliona maisha yangu yakiwa na mafanikio ya haraka. Nilidanganya, nilivaa sura isiyo yangu. Lakini sasa nasema haya si kwa sababu nataka huruma, la hasha. Nasema kwa sababu haki ya marehemu inatakiwa isikike, na mimi nilikuwa muuaji wao. Leo nimesimama hapa kuomba jambo moja tu, msamaha. Si kwa maneno, bali kwa matendo, kwa maisha nitakayoishi kuanzia sasa. Niliinamisha kichwa, nikashindwa kuendelea. Machozi yalinibubujika hadharani. Kisha nikaongeza kwa sauti ya chini. Nimepoteza kila kitu, lakini bado naamini kuwa nafsi inaweza kupona. Tamaa ilinifanya kuwa mnyama, lakini toba imenifunua kuwa binadamu tena. Baada ya dakika chache, mchungaji mmoja alisimama kutoka kwenye umati. Akasema, Sam, tumekusikia. Mungu huona mioyo. Ukikaa katika toba ya kweli, huwezi kurudisha maisha ya wazazi wako, lakini unaweza kusaidia wengine wasianguke mahali ulipoanguka. Tafuta kutoa ujumbe wako kwa vijana, ndipo utakapoishi kama marehemu walivyopenda uishi. Alafu akapiga makofi. Wengine wakafuata. Si wote, lakini walitosha kunipa mwanga wa tumaini. Walionekana kuona mabadiliko yaliyoanza. Nilihisi kama nimeondoa mzigo mzito wa karne. Kwa mara ya kwanza, sauti yangu ilisikika kama yangu. Nilikuwa mimi tena, si Sam wa tamaa, bali Sam wa toba.
Baada ya hotuba yangu hadharani, maisha yangu gerezani yalibadilika. Nilipata heshima kutoka kwa wafungwa wenzangu, lakini pia nilipata kazi mpya kutoka kwa uongozi wa gereza, kuwa mshauri wa vijana waliokuwa wakitembelea magereza kwa ziara za elimu. Ilikuwa kama ndoto. Mtu niliyekuwa muuaji, sasa nikipewa nafasi ya kuwa sauti ya tahadhari kwa kizazi kipya. Siku ya kwanza ya programu hiyo ilifika. Vijana takriban 20 kutoka shule moja ya sekondari ya mjini waliletwa gerezani chini ya usimamizi wa walimu wao. Walikuwa na sura za mashaka, udadisi na kejeli. Nilijua walikuwa wanajiuliza, huyu ni nani atufundishe kuhusu maisha bora ilhali yuko jela?
Nilisimama mbele yao nikitazama uso kwa uso na ndoto zao changa. Nilianza taratibu bila kusoma maandishi. Niliua wazazi wangu kwa tamaa ya mali, na leo niko hapa kuwaambia kuwa hakuna thamani yoyote inayozidi uhai wa mzazi au utu wa binadamu. Vijana walitulia, wengine walishikwa na mshangao, wengine walikwepesha macho yao, lakini niliona ndani ya mioyo yao kulikuwa na hali ya kufikiria upya. Niliwaeleza jinsi tamaa ya magari, nyumba na umaarufu ilivyoniongoza kuingia kwenye giza, jinsi nilivyokuwa mrefu kwa kuonekana, lakini mfupi kwa maadili. Mnaweza kuona dunia ikiwa na mashindano ya mashindano, lakini mnapojikuta kwenye njia mbili, njia ya heshima na njia ya tamaa, kumbukeni mtu kama mimi, mtu aliyepoteza kila kitu kwa kutaka kila kitu. Baadhi yao walilia, wengine waliandika kwenye daftari zao kimya kimya, na walipoondoka, walimu wao walinishukuru. Sam, umewagusa. Umebadilisha maisha kabla hayajaharibika. Siku zikapita, niliunda kikundi cha Tumaini Juu ya Majivu, kikundi cha wafungwa waliotubu na waliotaka kusaidia vijana wa nje. Tulipewa muda maalum wa kuandaa semina, kurekodi video na kuandika barua kwa shule mbalimbali. Nilijua hili ndilo lengo langu sasa, kutoa kwa jamii kile ambacho wazazi wangu walinipatia, upendo wa kweli na hekima ya maisha. Lakini haikuwa rahisi. Wapo waliopinga. Mwandishi mmoja wa gazeti kubwa aliandika makala yenye kichwa, "Je, muuaji anaweza kuwa mwalimu wa maadili?" Kulikuwa na malalamiko ya baadhi ya wazazi waliosema vijana wao hawapaswi kusikiliza wauaji. Wapo waliotaka programu hiyo isimamishwe. Walitaka Sam afutwe kabisa kwenye jamii. Nilijisikia kama nasukumwa kwenye giza tena, lakini Yahya, yule mfungwa mwenzangu, alinivuta pembeni na kusema, kila nuru lazima ipite kwenye kivuli. Ukisimama kweli, watu wa kweli watakuona. Endelea, usirudi nyuma. Nilikumbuka maneno hayo, nikaandika barua ya wazi kwa jamii. Niliwahi kuua, lakini sasa najitoa kufaa na kupona, kusaidia wengine wasiue. Msinipe nafasi kwa sababu mnanisamehe, bali nipeni kwa sababu najitoa kusaidia kizazi kingine kisijikute hapa, na sitakoma hadi siku yangu ya mwisho.